Yes, kama nilivyowaambia bwana, bado niko hapa Busokelo na nimekutana na mmoja wa handsome wa huku Busokelo Mbeya bwana, na kama unavyomuona amewaka, amependeza. Tunataka tufahamu anaitwa nani na leo siku ya Christmas anaitwa nani?
Stefano.
Tuko na brother Stefano bwana. Hebu muangalie kwanza, hebu angalia kwanza kiatu chake brother Stefano kuanzia chini kwanza. Hebu shuti, panda mpaka juu. Brother Stefano amepiga suti ya kisasa kabisa. Brother Stefano, kwanza nataka tuzungumzie sikukuu ya Christmas ya leo. Hebu tuambie kwako imekuwaje?
Kwa sikukuu ya leo mimi niko fresh kabisa.
Yaani mifuko imejaa.
Kwa hapa sina hela. Sina hela.
Lakini simekuja vizuri.
Jambo la kumshukuru Mungu, mimi niko safi, namshukuru Mungu niko salama kabisa. Kwa sababu nashukuru nimeamka vizuri, sasa hizi nasherehekea, ndio hivyo.
Wewe Busokelo una muda gani hapa Busokelo?
Kwa kweli mimi hapa ndo nilikozaliwa. Ni mzaliwa hapa hapa Kandete. Nimesoma hapa hapa.
Kandete hapa. Sawa. Hebu tuambie sasa kijiji cha Kandete kina historia gani ambayo labda baba alishawahi kukuibia kidogo ukasema da, kuna historia huu mji bwana mzuri sana?
Mji wetu ni mzuri kawaida tu hivyo hivyo. Mji wetu ni mzuri, hakuna matukio yoyote.
Hakuna matukio mabaya hapa.
Sijaona mimi hapa.
Toka umezaliwa hujawahi kuona tukio lolote baya.
Sijaona.
Shughuli zipi ambazo zinaongeza uchumi hapa Kandete unazozifahamu?
Kwa mimi ninachoelewa ni ukulima tu kawaida. Nalima, napata kiasi ninachopata, namshukuru Mungu, naamka nalala fresh.
Na wewe unalima? Unalima nini wewe?
Mimi ni mkulima mzuri. Nalima mahindi, viazi. Nalima mahindi, viazi.
Okay. Okay, hebu niambie sasa hivi tunaenda mwishoni mwa mwaka, tumebakiza siku kama 5 tu hapa tuweze kumaliza mwaka. Wewe mwaka huu wa 2022 tunaweza tukasema kidogo wewe ulikosea. Umejiandaje na mwaka 2023?
Mimi kwa saizi niko fresh kwa sababu naishi. Sijui aliyopanga Mungu lakini.
Kimaendeleo, kimaendeleo.
Kimaisha kimaendeleo mimi niko safi tu.
Umeshafanikiwa nini na nini ndugu yangu?
Hapa. Hapa nilipo. Hapa nilipo mimi bado sijaoa.
Umeoa? Ehe, umejenga?
Nimenunua uwanja lakini bado sijajenga.
Ushanunua uwanja eh? Mwaka huu eh?
Mwaka huu.
Bwana hongera sana. Kwa hiyo tunatarajia mwaka 2023 tujenge kabisa. Na kuoa tunaoa mwakani?
Uhakika tutajenga. Uhakika.
Uhakika eh?
Uhakika kabisa.
Basi mimi nashukuru sana brother yangu, nashukuru sana kwa time yako eh?